Tutasoma hicho kitabu polepole ili ya kwamba tuweze kuona ya kwamba ni nini hicho ambacho kilifanyika na mbona ya kwamba kiburi saa zingine kinaweza fanya uangamie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika kitabu cha Samueli wa kwanza 25 kuanzia 1 inasema, akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akikata manyoa kondoo zake huko Karmeli. 3. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yule ambaye tunataka tuzungumzie usiku wa leo ni Nabali. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ya kwamba tunaamini ya kwamba itafika mahali ya kwamba wewe uliye mahali hapa Mungu atakuinua. Maana ya kwamba mtu yoyote ambaye anatafuta Mungu, mtu yoyote ambaye anamtumikia Bwana, Mungu humuinua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ukitumikia Mungu kwa haki na ukweli, ya kwamba pasipo kujichanganya, maana ya kwamba kwa Mungu kuna baraka. Ya kwamba watu wengi wanaamini tu yule mtu ambaye atainuliwa ni yule ambaye ameenda kwa Illuminati. Wengine wanafikiria yule mtu ambaye atainuliwa ni yule ambaye ameenda kwa mganga. Hapana. Maana ya kwamba neno linasema mali yote, vyote vilivyo hapa duniani, dunia yote, mbingu na nchi ni mali ya Mungu.
Yeah.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mtoto wa Mungu, Mungu ako na uwezo wa kukupa kitu chochote ambacho unahitaji. Bwana asifiwe. So long as ya kwamba kile kitu ya kwamba hakitakutoa katika njia zake, Mungu atakupa.
Amen. Yes.
Na ndiposa inafika mahali ya kwamba kuna watu huwa wanadhani ya kwamba ati ile magari makubwa nini na nini ni mambo ya watu wa dunia. Hapana, pia wewe ambao umeokoka unastahili kuulizia Mungu akupe. Maana ya kwamba usipoendesha gari hapa duniani, mbinguni hakuna gari. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ya kwamba usipokula vizuri hapa duniani, mbinguni hakuna mambo ya kukula vizuri. Kuna mambo kule ni kuworship na kufanya yale mambo mengine ambayo yako kule. Lakini hiki chakula ambacho tunaona hapa duniani, ya kwamba kukula nyama, kukula nini, hizo vyakula vizuri ambazo tunaviona hapa duniani, ya kwamba tuombe Mungu atuwezeshe, ya kwamba tuweze kufanya nini? Kuzipokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sasa huyu ni Nabali. Ya kwamba neno linasema ya kwamba huyu jamaa alikuwa ni tajiri. Huyu jamaa alikuwa tajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa na vitu vingi, alikuwa na kila mali, wanyama, mifugo, alikuwa ya kwamba na chochote ambacho alikuwa anahitaji alikuwa nacho. Na inasema hivi ya kwamba alikuwa mkuu sana. Huyu jamaa alikuwa mkuu sana. Na inaendelea, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Huyu jamaa alikuwa na mali, alikuwa na mifugo, naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na pia ya kwamba alikuwa na kitu kingine ambayo ya kwamba alikuwa na kondoo ambayo alikuwa na wakata manyoa. So inamaanisha wale manyoa ambayo alikuwa anakata mahali pale, alikuwa anatumia, alikuwa anauza na inamletea pesa. Na inaendelea kusema ya kwamba na jina la mtu huyo aliitwa Nabali. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tutakapoendelea utapata ya kwamba hili jina Nabali sio jina mzuri. Ya kwamba ni jina ambalo linaonyesha mtu aliye na kiburi, mtu aliye na majivuno, mtu ya kwamba hajali. Na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba mwanamke alikuwa na akili njema, alikuwa na hekima.
Njema.
So unapata ya kwamba Mke ako na hekima lakini bwana hana hekima. Mke anajali lakini mwanaume hajali. Mzuri wa uso, bali yule akili bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa na mbari ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoa kondoo zake. 5. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kwaeni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili munisalimie, na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyo aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulio nao. 7. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoa kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. 8. Waulize vijana wako nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi. Uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. 10. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Unasikia vile anajibu kwa kiburi. Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na majicho yangu niliyoyawachinjia hao watu wangu, wakatoa manyoa kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Nao wakapanda nyuma yake Daudi, wakapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao.
Amen.
Lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Lakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote. Wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwa kwako mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, Hata mtu awezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akamwambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyo nayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake ya yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi, na kuzidi nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mme mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomuona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye, jina lake ndilo Bali, na upumbavu nao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma. Basi sasa bwana wangu aishivyo Bwana na aishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipizie kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakio bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zaidi hii mjakazi wako aliyomtetea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu. Na kuomba ulisamehe kosa la mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana. Tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote.
Amen.
Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuiwinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furishi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozikupa nje, zitupa nje kama kutaka kati ya teo. Pale turuke twende pale 32 inasema, naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu wala kujilipizia kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ya kwamba tunazungumzia kwamba kiburi. Na ya kwamba wakati ambapo tunasoma mahali pale tunapata ya kwamba hapa tunapata ya kwamba kuna watu wako mahali pale. Kuna mtu ambaye anaitwa Nabali.
Kuna ya kwamba Abigaili na pia ya kwamba kuna Daudi, na ya kwamba ilifika wakati ya kwamba wakati ambapo Daudi alisikia ya kwamba Nabali ambaye alikuwa tajiri ako mahali pale ya kwamba ananyoa kondoo wake, na akatuma ya kwamba wajakazi wake wakumwambia ya kwamba Nabali, ya kwamba mfalme ambaye ni Daudi anasema ya kwamba ukaweze ya kwamba kutoa chochote ambacho ungependa ili ya kwamba kurudisha mkono kwa ile wema ambayo nilikutendea. Lakini ya kwamba neno linasema ya kwamba Nabali alipoambiwa alisema, Daudi ni nani? Mtoto wa Jese ni nani? Na akasema ya kwamba yeye hawezi kuondoa ile vitu ambayo ameandalia wanao msaidia kunyoa kondoo, ya kwamba apeane viende kwa watu ambao hawajui. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tazama ya kwamba Daudi alikuwa amemsaidia Nabali, ya kwamba wakati ambapo wajakazi wake walikuwa pahali pale, ya kwamba Daudi pamoja na wajakazi wake hawakuwadhuru. Lakini tazama ya kwamba huyu Nabali analipiza ile wema ambayo alitendewa kwa mabaya. Bwana asifiwe. Na ya kwamba katika hii dunia kuna watu kama hao, ya kwamba umetendea mtu mazuri, ya kwamba umemshika mkono, umemsaidia, lakini badala ya kurudisha na mema anafanya mambo ya kiburi, na ya kwamba mtu yule anakudhulumu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa ya kwamba Daudi alipoambiwa yale ambayo ya kwamba Nabali alisema, Daudi aliingiwa na hasira, akasema ya kwamba anaenda kuangamiza nyumba yake, jamii yake na pamoja na mali yake yote. Lakini neno linasema ya kwamba alipokuwa amepanga mjakazi mmoja wa Nabali, ya kwamba akaenda akamwambia Abigaili ya kwamba unajua nini, ya kwamba Nabali ambaye ni mume wako amekosea mfalme, na mfalme ya kwamba amekiri ya kwamba ataangamiza nyumba yake na chochote ambacho kiko ndani. Lakini ya kwamba kwa sababu ya kwamba Abigail alikuwa mwanamke wa hekima, alikuwa mwanamke mnyenyekevu, alikuwa mwanamke ya kwamba ambaye ya kwamba anajua wema ni nini, aliweza kuandaa na akaandaa zawadi, akasema ya kwamba nitakimbia mbio kabla ya kwamba mfalme afanye jambo kwa sababu ya nyumba yangu, kwa sababu ya maovu ambayo mume wangu ametenda, ili ya kwamba nikaweze kufanya moyo wa mfalme uweze kurudi chini. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wapendwa, ya kwamba moyo wa kiburi, unapokuwa na kiburi, ya kwamba mwisho wako hauwezi kuwa mzuri, maana ukiendelea pale, hata kama Daudi hakumwangamiza ile siku, Nabali alifika mahali akafa, Mungu mwenyewe akamuondoa. Na ya kwamba neno linasema ya kwamba Daudi akasema ya kwamba Mungu umenisaidia, maana haujakubali nikaweza kumwaga damu, lakini umeweza kuniondolea adui wangu wewe mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ya kwamba Nabali aliweza kuondolewa kwa sababu ya roho ya kiburi. Ya kwamba unapokuwa na kiburi maisha yako ni mafupi. Why? Because ya kwamba Mungu anakutazama, anaona huyu mtu ya kwamba akiwa na kiburi itafika mahali ya kwamba hata mimi mwenyewe atanikataa. Mtu aliye na kiburi hajali, hajui kiongozi ni nani, hajui ya kwamba serikali ni nini, hajui ya kwamba hata ya kwamba mzazi ni nani. Mtu aliye na kiburi anajiona kuwa yeye ni yeye tu, hakuna wengine ambao wanafaa. Kwa hivyo ya kwamba Nabali alikuwa mtu wa kiburi, na ya kwamba neno linasema ya kwamba Nabali, neno la jina linamaanisha ya kwamba mpumbavu. Alikuwa mtu ambaye hajali, mtu ya kwamba ambaye ya kwamba hana akili, ya kwamba hareason, hajui ya kwamba huyu ni mfalme amenitendea mema, wacha na mimi nikaweze kumtendea mema, wacha na mimi nikaweze ya kwamba kufanya nini, kurudisha mkono kwa ile wema ambao amenitendea. Kwa hivyo wapendwa, kile ambacho ningependa ya kwamba kukusii ya kwamba roho ya kiburi ni mbaya.
Amen.
Roho ya kiburi inasambaratisha. Roho ya kiburi inasababisha ya kwamba watu wanauana. Roho ya kiburi inafanya ya kwamba watu Ya kwamba wanafanya mambo ambayo ya kwamba haimfai, haimpendezi Mungu. Kwa hivyo ni vyema tuombe Mungu atuondolee roho ya kiburi. Tuombe Mungu ya kwamba atusaidie tuweze ya kwamba kukaa maisha isiyokuwa na kiburi. Ukiangalia pale 32 inasema ya kwamba naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Abigaili alikuwa mwanamke mnyenyekevu. Abigaili alikuwa mwanamke wa kunyenyekea, wa kutii. Na ya kwamba tunaomba Mungu atusaidie ili ya kwamba wale watu ambao tuko katika ndoa, wale wake ambao tumeoa, ya kwamba wawe wake ambao ya kwamba Mungu atawatumia ili watuondoe katika hatari zingine. Maana inafikanga wakati ya kwamba wewe kama mwanaume, inafika wakati unafika kwa danger. Unahitaji mtu ambaye ya kwamba atafunguka macho. Maana Abigaili alifunguka macho akijua ya kwamba nikiacha hivi mambo ikuwe hivi, nitaangamizwa, familia yangu itaangamizwa, mume wangu ataangamizwa na tutasaulika. Kwa hivyo Abigaili naye hakuenda mikono mitupu. Abigaili alienda na zawadi ili ya kwamba akaweze kumpa mfalme. Na wakati ambapo mfalme aliitazama, na neno linasema ya kwamba wakati ambapo Abigaili alifika mahali ambapo Daudi alikuwa, neno linasema ya kwamba alinyenyekea chini ya miguu yake, ya kwamba akainama kifudifudi, akaguza chini, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kutii, ishara ya kwamba ya heshima. Lakini siku hizi watu wengi hawana heshima, hawataki kuheshimu viongozi, hawataki kuheshimu ya kwamba wale ambao wako katika mamlaka. Na ya kwamba hata neno lenyewe linatuambia ya kwamba tuheshimu wale watu ambao wako katika mamlaka. Kwa hivyo ya kwamba Abigaili alikuwa na hekima, alikuwa mwanamke wa hekima, lakini mume wake alikuwa mpumbavu. Nabali, Vile jina lake linaita, hivyo ndivyo alikuwa.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tunahitaji kumwomba Mungu atusaidie ya kwamba tukaweze kufuata mfano wa Abigaili, ya kwamba ukaweze kujua ya kwamba mahali ambapo tumefika hapa mahali panahitaji ya kwamba niende mbele za Bwana nikiwa na nini?
Amen.
Na zawadi. Wapendwa, unaweza kukomboa nchi wakati ambapo unaona nchi imeingia katika hatari, ya kwamba usiwe yule Mkristo ambaye ya kwamba unakaa unatulia, unasema ya kwamba wacha tuone chenye kitafanyika. Hapana. Usiwe Mkristo ambaye ya kwamba wewe una relax, ya kwamba unatulia, unasema mimi sijakosa, wacha wenye wamekosa waone kile ambacho wataona. Hapana. Unahitaji ya kwamba kusimama katika pengo na kulilia nchi yetu na kulilia boma lenu. Usianze kusema oh, mimi sijafanya hivi na hivi, labda kuna muganga katika jamii yenu. Ni wewe kwenda mbele za Bwana kuambia Mungu ya kwamba kumbuka boma letu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ni wewe kwenda mbele za Bwana kuambia Mungu ya kwamba mahali pamefikia, ya kwamba hii familia tumekosa, ya kwamba Abigaili aliweza kunyenyekea kwa niaba ya Nabali. Maana Nabali alikuwa amejibu vibaya wale watumwa wa Daudi, na waliporudisha ripoti, Daudi akaingiwa na hasira. Na ya kwamba inafika wakati ya kwamba kama kanisa, ya kwamba unapata ya kwamba kuna mambo ambayo yanatendeka mahali pale, na wakati ambapo Mungu anatazama akiwa juu mbinguni, labda ni mambo ya usherati, labda ni mambo ya mauaji, labda ni mambo ya kwamba ya ushirikina imeingia makanisani, ya kwamba sio wakati wa kuanza kucheka, sio wakati wa kwamba ya kuanza kutembeza kusema mtu fulani ako hivi na hivi. Hapana, ni wakati ya kwamba wa kwenda mbele za Bwana ukiwa na zawadi, kuambia Mungu ya kwamba ninakuja kwa niaba.
Ya mtumishi fulani amekosa mbele yako, Mungu msamehe, Mungu msaidie, naye Mungu atasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ya kwamba Abigaili alienda mbele za Daudi, na unajua Daudi alikuwa mfalme, kwa hivyo na alikuwa ameteuliwa na Mungu, kwa hivyo alikuwa ana represent uwepo wa Bwana mahali pale.
Amen.
Ya kwamba authority, mahali ambapo kuna authority, mahali ambapo kuna mtumishi wa Mungu ana represent uwepo wa Bwana. Ametiwa mafuta kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Kwa hivyo wakati ambapo ya kwamba tunapomkosea, unapata ya kwamba umemkosea Bwana, na wakati ambapo unagundua ya kwamba umekosa, ni vyema kunyenyekea na kuomba Mungu msamaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa ya kwamba inafaa ya kwamba mahali pengine ukijua umekosa, usiende tu kwa Mungu mbele za Bwana mikono mitupu. Hapana, beba zawadi, beba sadaka, beba dhabihu. Ambia Mungu ya kwamba kupitia kwa hii sadaka naomba ukaweze kunisamea, vile ambavyo Abigaili alifanya mbele ya Daudi.
Amen. Daudi.
Na neno linasema Daudi alichukua zile vitu akiwa na furaha,
Amen.
na akamwambia ya kwamba ondoka, enda, sitafanya madhara yoyote. So tunahitaji watu kama Abigaili katika makanisa. Tunahitaji watu kama Abigaili katika nchi yetu ya Kenya. Tunahitaji watu kama Abigaili katika zile familia ambazo tunaishi, ambazo tumetoka, katika zile ploti ambazo tunaishi. Tunahitaji mtu aliye na hekima kama Abigaili.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba sio kama Nabali, mtu mpumbavu, mtu aliye na kiburi. Kwa hivyo Biblia inalinganisha mtu aliye na kiburi kama mtu mpumbavu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mtu yoyote aliye na kiburi ni Nabali. Na Nabali hakuna siku ambayo ya kwamba atadumu. Nabali hakuna siku ya kwamba ambayo atasucceed kwa maisha. Maana ya kwamba mtu aliye na kiburi akifanikiwa, watu hawatakuwa wanaongea kwa hiyo kijiji. Mtu aliye na kiburi akisonga mbele, watu hawatakuwa wanaongea. Kwa hivyo ya kwamba Mungu anashughulika na mtu kama yule. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba Mungu atusaidie, ya kwamba Mungu atusaidie tusije tukafuata mfano wa Nabali.
Amen.
Nabali alikuwa mpumbavu, alikuwa na kiburi, ya kwamba hakujali, aliongea vibaya kwa mfalme, na mfalme ametuma tu kwa roho mzuri ya kwamba mwambie Daudi ya kwamba hatukutendea vibaya watumwa wake, bali hatukuwadhuru, walirudi kwake wakiwa salama. Kwa hivyo atoe tu chochote ambacho roho yake inapenda. Hata angetoa tu kondoo moja, maana alikuwa tajiri, angesema chukueni hii kondoo mpelekee mfalme. Lakini yeye alijibu vibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kila ambacho ninawasihi usiku wa leo, tuombe Mungu atusaidie ya kwamba tupigane na roho ya kiburi, na ya kwamba Nabali alikuwa na kiburi kwa sababu alikuwa na mali, alikuwa na pesa.
Amen.
Na tumeona watu kama hao, mtu anakuambia nitakupiga na hata nikulipe, ama nitakupiga na hakuna mahali utanipeleka, maana najua ako na pesa. Hata ukimpeleka pale kotini atalipa lawyer na lawyer atashughulika. Lakini tunajua ya kwamba kuna lawyer aliye juu mbinguni ambaye ni Mungu.
Amen.
Huyo naye hakuna yule ambaye atatoa ya kwamba anatoa hongo. Kwa Mungu hakuna hongo. It is either umekosa ama haujakosa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, tumeona watu wengi na viburi. Unapata mtu na gari yake ya kwamba anakosa pale kwa barabara, na kwa sababu ako na pesa hata hataki kusikiza askari. Yule mtu ako na kiburi, lakini mtu kama huyo huwa adumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuwa kama Nabali, na Mungu mwenyewe ndio anadili na watu kama hao, vile ambavyo alidili na Herode, ya kwamba Mungu mwenyewe anadili na watu wa kiburi. Unapata mtu amefungua biashara, anapoona hii biashara imeanza kushika, anauza nini, mambo iko sawa. Kitambo alikuwa ananyenyekea, lakini anapoona biashara yake inaanza kuinuka, anaanza kiburi, anafanyia wenzake madharau, Akiulizwa anasema nipelekeni penye mnataka. Then mtu kama huyo mwachieni Mungu. Ambieni Mungu ya kwamba tenda vile unapenda. Hata mahali ambapo tunaishi kuna watu wako na viburi. Mtu anakufanyia kitu kwa sababu anajua hakuna mahali utampeleka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini anapofanya hivyo, wewe usijipiganie, maana hata maandiko inasema vita vyetu si vya kimwili, bali vita vyetu ni vya kiroho.
Amen.
Na ya kwamba neno linasema ya kwamba wale wote ambao wanakutendea mabaya waombee mazuri. Mungu aliposema hivyo alijua ya kwamba sisi wenyewe hatuwezi. Mpendwa mwenyewe hauwezi kupigana. Tuseme kwa mfano watu wamekuinukia, tuseme soko mzima watu wamekuinukia, hiyo vita hauwezi. Kwa nini? Uko peke yako. Na hata kama ni mtu mmoja amekukujia, ya kwamba wewe kama Mkristo wewe jifanye mnyonge. Tena ambia Mungu ya kwamba hizi vita nishughulikie. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba tuache mambo ya kunungunika kila wakati tunanungunika, sijui fulana anafanya hivi, fulana. Hapana. Tuambie Mungu ya kwamba wewe Mungu pigana vile ambavyo ya kwamba ulitenda kwa Nabali, ya kwamba tenda mahali hapa, na utaona vile Mungu atakupigania. Kwa hivyo wale wote ambao wametufanyia mambo ya kiburi. Kiburi ni ile wakati mtu amekukosea anakuambia fanya vile unataka. Mtu amekosa, anatakikana aende kotini, haendi, anakaa tu kwa sababu anajua kuna pesa. Nabali alijua kuna kila kitu, akona mali. Kwa hivyo Daudi hakuna chenye atamfanyia. Lakini kila ambacho Mungu alimfanyia mwenyewe anajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tuombe Mungu atusaidie tuweze kuwa watu wa kutii. Angetii mfalme, angefanya vile mfalme alikuwa amesema. Kwa hivyo roho ya kiburi sio mzuri, kiburi sio mzuri, na tuombe Mungu atusaidie ya kwamba ukitaka kuinuliwa na Mungu, ukitaka Mungu akutumie kwa kiwango kikubwa, ondoa roho ya kiburi. Kiburi kinafanya mtu anakuwa proud, yaani unajiona ni wewe tu unastahili. Kama waimbaji, unapataka mtu anaanza tu vizuri, anaanza na wimbo wa kwanza, wimbo ya pili, inaanza kuika, then unapata ya kwamba huyu mtu kwa sababu sasa amekuwa maarufu, anaanza kuwa na kiburi. So unapata ya kwamba naye Mungu anapotazama anakushusha na anainua mwingine. Bwana asifiwe. Maana hata Mungu alisema ya kwamba msiponiabudu nitainua macho mawe ifanye nini? Iniabudu. So inamaanisha ya kwamba kama Mungu atakuinua kama mtumishi wake, ya kwamba ukuwe na kibali ukubalike, then uanze kiburi, Mungu atakushusha na atainua mtu mwingine. Usikie kijana fulani alikuwa pale mlevi, sasa ameokoka, anahubiri. Why? Because Mungu alikuangalia akaona uko na kiburi. Then chenye Mungu anafanya anaondoa kibali chake. Then unabaki tu na neno. Kwa hivyo unahubiri, watu wanashindwa huyo mtu anasema nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ya kwamba ile kibali ambacho Mungu alikuwa amekupa kimeondolewa. So tukitaka vizuri, siri ambayo inafaa tufanye, tuwe watu wa kunyenyekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, neno linasema wakati ambapo Abigaili alipoondoka kutoka kuongea na Daudi, Daudi amemwambia sitafanya kitu kibaya. Akaenda akapata mume wake ni mlevi. Yaani ya kwamba mtu aliye na kiburi, ya kwamba anafanyaga mambo zingine ambazo hazimpendezi Mungu. Yeye amekosa, hajui kama alikuwa anawindwa, ya anampata amefanya nini? Amelewa. Na alipompata akiwa amelewa, hakumuongelesha hadi kesho yake. Na ilipofika kesho yake akamwambia, hakujali, hata hakuchukua any action. So kuna watu ambao ya kwamba huwa wanajifanya mandume, ya kwamba hataki hata kushawishiwa na mume wake. Na mke wake. Mke anapomwambia kitu anaona sasa huyu mwanamke ataniambia nini? So ya kwamba tunahitaji ya kwamba watu ambao ya kwamba mwanamke akinena kitu ya kwamba unamsikiza.
Maana ya kwamba mimi kila ambacho ninajua, mwanamke tuseme unataka kununua kama shamba, ama unataka kununua nyumba, ama unataka kununua kitu, ama kufanya kitu, mwanamke ako na uwezo wa kusense kama ile kitu ni kizuri ama kibaya. Lakini wanaume wengi ya kwamba wamefika mahali wamepoteza pesa zao, wamepoteza muda wao kwa kutosikia mambo ya mwanamke. Bwana asifiwe.
Amen.
Haimaanishi ya kwamba unapomsikia mwanamke atamekukalia. Hapana. Wengine wanachukulia ya kwamba unajua mwanamke anaweza kukuona wakati unaondoka kwa nyumba, akwambia mume wangu, vile unaenda nasikia dhamira yangu inanionyesha usiende, wacha utaenda kesho. Lakini wewe na kiburi yako unaondoka, unaenda. Baadaye madhara inapatikana kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, baadaye madhara inapatikana kule. Aya, huyu nani? Kuna huyu MCA ambaye aliuliwa juzi kule Western. Ya kwamba mke wake alikuwa anasema wakati mume wake alikuwa na juu kuna ile ugomvi walikuwa nayo mahali pale. Na ya kwamba mke wake alikuwa anajua kuna ugomvi imekuwa mahali hapa. Kwa hivyo akamwambia mume wangu, usifanye nini? Usiende kwa hiyo mkutano, wacha utaenda kwa ingine. Yeye akasema, wacha mimi niende tu, juu hakuna mabaya ninaenda kufanya kule. Wacha tu mimi niende, nitarudi. So alipoenda kule, bahati mbaya ile mambo ikafanyika na akaaga dunia. Lakini angesikia kile ambacho mke alikuwa anamwambia, hangefanya nini? Hangeuliwa. Haya, wakati mwingine kulikuwa na vikosi kule ushago, ilikuwa inakatakata watu. Kwa hivyo ya kwamba kukawa na boma fulani, wakaingia pale. Wakati ambapo jirani alisikia wanakata mwenzake, yeye akafanya nini? Akataka kuondoka. Mke wake akamshika mkono akamwambia usiende, huko ni kubaya. Yeye akasema wanaua mwenzangu, acha mimi niende. Cha kushangaza, yeye yule ambaye alikuwa anakatazwa na mke wake asiende, yeye ndiye aliuliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo saa zingine ni vyema mke akikwambia kitu msikize.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, hii mambo unatoka kwa nyumba asubuhi, mumekosana na bibi, hiyo ni maswara utapatana nayo. Ni vyema ukijua ya kwamba kuna kitu kinaendelea si kizuri, wewe nyamaza, ondoka. Then jioni kuja, uliza bibi ulikuwa unasema aje. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana watu wengi wangeangamia kupitia hii njia. Vijana wengi maana vijana siku hizi ndio wanajigongaga kifua. Unapata kijana inafika asubuhi anaanza ugomvi, ama mke akifanya hivi anaanza ugomvi hiyo asubuhi, baadaye akiondoka mambo inampata kule barabarani. Because mwanamke obvious ni kiumbe dhaifu, na Mungu anasema ya kwamba anapigania viumbe dhaifu, na ndiposa unapatanga ya kwamba kila wakati Mungu anafeva wanawake na watoto mayatima. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke na mtoto yatima ama mtoto yoyote, Mungu huwa anamfeva sana. Kwa hivyo naye ya kwamba wanaume, kila ambacho kinasababisha tunapatana na madhara in most cases, hata mimi nikiwa ndani, ni kwa sababu ya kwamba saa zingine unafika mahali unakuwa na kiburi, unajiona wewe ndio wa kusema, so hausikizi mke wako, baadaye maovu inakupata, then unaanza kusema oh, nini nini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kiburi sio kizuri, tuepukane na kiburi.
Amen. Amina.
Nabali kama jina lake mpumbavu, alikuwa na kiburi. Na hata Abigaili alipoenda kwa mfalme akamwambia Nabali ako tu kama jina lake, mpumbavu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie, atupe neema tuweze kukaa ile maisha isiyokuwa na kiburi, na Mungu awabariki na watende mema.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Kiburi ndio ilifanya Sodoma na Gomora waweze kuangamizwa sababu.